Hisia mingi ndani ya roho, jabera pari, bimo nilima pocho pocho, tina chiedni, chunya imani godo, onge ng'ato mabomai, toda awero nono, abebo kamo anytime, kunene tunyise, awacharidhe dhonam, amako ngenge tumbuta neone, awacharidhe dhonam, kunene kunise, awacharidhe dhonam, amako ngenge tumbuta neone, Nyaduse, nyaduse, ong'eng'o biyamo, nyaduse, nyaduse, imame biyamo, nyako nyadundo nyaduse, nyako nyadundo nyaduse. Sijui kama watu wa Chisare Primary mnakumbuka Mr. Nyandusi. Once nimesikia tu hii ngoma hapo kwa Nyanduse, Nyanduse, ingenge biyamo, nakumbuka Mr. Nyandusi. Mr. Nyandusi was guy. Mr. Nyandusi was more fire. Ilikuwa like anapanga mawe, sijui kama mnaweza ona, anaweza panga mawe hivi from tuseme class to assembly. Alafu wewe na ufala zako ukuje ukimbie ucross mawe, like ukose kupitia kwa barabara yenye ametengeneza, upite kwa ni kama umeua mtu. Ile style unaweza valiwa. Saa once tu nimesikia tu hisia mingi ndani ya roho, javera pari, bimo nilima pocho pocho, tina chiedni, chunya imani godo, onge ng'ato mabomai, toda awero nono, abebo kamu anytime, kunene kunise, awacharidhe dhonam, amako ngenge tumbuta neone, awacharidhe dhonam, kunene tunyise, awacharidhe dhonam, amako ngenge tumbuta neone, awacharidhe dhonam, Nyandusi, nyandusi, ingenge biyamo, nyandusi, nyandusi. Acha niachane na huyo mwalimu mali yako atulie tu. Mko aje my people, mko fiti? Sasa leo nimefanya ufala. Hii ni mara ya pili by the way. Ukiona hii podcast ujue narudia, like I'm doing it mara mbili. Like see you know nimezoea kupiga kelele. Watu wa Kibomet wanaweza sema. Si hata watu wa Kibomet peke yake. Watu wa Suwerwa. Watu wa Suwerwa wanaweza elezea. Si watu wa Suwerwa peke yake. Watu wa Chisare wanaweza waelezea. Si Chisare shule. Hata ukiuliza tu hata Chisare kanisa. I was a good pastor. Unajua watu wengi hawaelewangi mimi kuna mahali nilienda nikahubiri. Hadi watu wakaokoka. Hadi tukabatiza watu. Crazy, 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 crazy. Nilikuwa naelezea Mark tu leo. Namwambia kuna mahali mimi nilienda nikakaa. Nikawaambia Yohana inasema aje? Yohana inasema aje? Inasema aje ndiye tulikuwa na rafiki yangu fulani anaitwa Lamek. Pure shit, hiyo mahali inaitwa Nzoia. Lakini najua Nzoia iko Trans Nzoia by the way. Nashangaa watu hawajai uliza huyu pastor wao alienda wapi. Huyu pastor wao ako hapa bana. Yo, subscribe to our YouTube channel. Your pastor is here, still on the mic, lakini doing the same thing, lakini in a different version of it. Sasa leo nilikuwa nimerecord mapema hii episode, nikasema yo sasa ninataka kuanza kuedit. Kumbe hii waya inatoa audio kwa hii sound card inapeleka kwa laptop, Sija connect. You can see the disappointment. You can see the disappointment. Lakini haina shida. Yo, making noise is what I do. Kupiga kelele is what I know. Like kama kungekuwa na career ya kupiga kelele, I think mi ninge progress nayo. Kwa sababu yo, what the fuck unatuambia tunyamaze? Mi nakumbuka trauma nimepitia kwanza za high school. Kwanza tukianza na primary, ati ukipiga kelele unaweka kichwa kwa desk. Nyinyi wenyewe mnajua hizi shit, watu wenye hatujaenda international school. Like unakaa hivi. We like siku mzima class prefect anaweza toa amri, we watu waweke kichwa kwa desk. Hey, I just relate. Class prefect anaweza kuja na aseme ama monitor. Yo, hebu mweke kichwa kwa desk na watu wote mkaa. Mweke kichwa kwa desk. Hiyo sio point. Point yangu ni gani? Point yangu ni hii. Asake alikaa. It's lonely at the top. Lonely, lonely, lonely. Money on my mind. Money, money, money. Don't care what the people are saying in a particular. Come, come, come. Asake alikuja. I'm so sorry kwa ule mdema alidedi. Guy, kwani watu wanadedi ni akina nani? Mali. Jamani. I'm so sorry for that. Lakini on the other side tena, I had hii maneno ya kuoccupy ndio inaleta hizi shit. Kwani mlisema kuoccupy tunamalizia lini? Kuoccupy, mwisho ya kuoccupy ni lini? Event organizers ndio walikuwa na makosa ama Asake ndiye alikuwa na makosa ama nani ndiye alikuwa na makosa kwa hiyo stampede? Kwa sababu nimesikiza sikiza wenye watu wanasema, oh, walikuwa wamefunga hiyo gate kabisa. Design yenye hata ule mtu mwenye amelipia haezi access. Our event organizers ni aje time ya kulipa event bana, hiyo shit inakimbia mbio, unaendanga hivi kwa M-Pesa ni prompt tu like 5000 unalipia ticket kama 3500 ama 5K teke teke, hadi unaona email wamekutext hapo, your ticket is this and this and this. Lakini coming on the event, our focus na maybe sisi wenye tumelipa ticket, unaona msanii amechukuliwa maybe na ndege from the airport, mahali analala ni mahali mzuri. On the other hand, mimi tu mwenye nimelipia ticket, mwenye nakuja tu hiyo the D-Day, ni D-Day kweli? Hey, hey, jamani, by the way, sijui maana ya D-Day, msiambie mtu. D-Day ni siku yenyewe ama ni the previous ndio eve? Like mniambie hapa kwa comment. Mtu akisema the D-Day, for example D-Day ni, I'm referring to Christmas. D-Day ni tarehe 24 ama itakuwa 25? The D-Day of Christmas. Like ama hakuna D-Day of Christmas? Hiyo sio point. Point yangu ni iko hapo. By the way, msitoke kwa point. Our event organizers, kwa nini wasiorganize? Juu pia mimi naye nimelipa ticket and I really want to feel my money ama to be in touch with, at least to have a quality and a taste of maybe of Nigerian music. Kwa nini? Unajua naangalia angalia hapa nisione hiyo waya tena, kumbe imejitoa. Kwa nini msi take care pia hawa customers wenu? Kwa sababu ni sisi sisi tu tena mtasema mnaleta Wizkid, tutakuja. Ni sisi sisi tu tulikuja ya Ruger. Ni sisi sisi tu hiyo. Kwa nini msi like kwa hii event, kwa nini pia msiulete security wa kutosha? Imagine a simple task kama security. Hata huyo security mwenye maybe amekuja ama amefanya nini, ukimuuliza kitu hata ana rada. Kwa nini msilete maybe waitress ama watu wenye wako kwa service, wenye wanapeana service mzuri, mtu mwenye hata kama ni regular, uliza, "Yo, where can I maybe go for a short call?" Anakwambia, "Yo, there." Kwa nini tu like bora tu mmeshughulikia the main act, hao watu wengine wote mnawaasimu? Jo, watu pia ni like ni wa of the same, ndio wamefanya hadi hiyo event Ika go through. Lakini event ilikuwa poa, tulijibamba. Shida tu ni Kodong Klan. Kodong Klan are great. Like, how can you disrespect Kodong Klan? Unajua like you Taya Guy Okello Max Charisma Njeri, achana na mapedi, achana na mapedi, achana na Njeri. Sijui hata naweza sema aje. Bensoul, what the fuck? Bensoul huyo ni art bana. Alafu mna disrespect. I think hiyo event ingekuwa more successful if mnge manage ku respect Kodong Klan, kwa sababu imagine after singing maybe all these Kodong Klan songs, ndio mmalizie na hiyo ngoma moja yenye mnajua ya Asake, ndio mmalizie "Will you remember my baby remember", ndio mmalizie hiyo ngoma moja. Lakini all in all ni kitu yenye ilishapita. Alafu tena another thing I want to teach you people today. Today I got lessons yo. Unajua ni mwisho ya 2025. Mwaka imeisha, lakini shamra shamra hapa na pale. Haraka haraka. At least ushike kitu. Mwaka isiishe kama hujashika kitu. Usikae kama mimi. Lakini I believe hizi masiku zenye zimebaki I can grasp something. Hii mwaka yote bana imekuwa tu. Wangapi wako na imani kama yangu? Maybe 31st, hata maybe God ameplan 31st to be my day. So I can't rule out ati 2025 imeisha. Mi najua kuna watu walifunga hii mwaka December ikianza, lakini I really believe 2025 is my year. There is a lot of time, man. From today up to 31st, these 6 days are important. Hey, sinakwanga nimewapigia kelele, lakini siku hizi niko na mic sasa, siongei na sauti kubwa sana. I keep it calm and maybe alafu tuko more planned. Another thing that happened in 2025 yenye maybe ni great, we'll do a wrap up episode with others, kina Macjel, kina treasurer na kina secretary. Tutafanya nao tu, msijali ya wrap up, lakini this is so important yo. Raila Amolo Odinga 2025, hiyo ndio naweza sema the biggest nini, ile kichapo yenye tulichapo ile noma ni ya baba. Mimi as I said, sikuwa na believe ati baba ni mgreat hivyo, kwa sababu alituepa pale 2024, because kama tungekuwa watu wenye tunataka change ya ukweli for real for real, achana na maneno ya Singapore kwanza. Walai, Singapore was not going to make it to 2027 because the majority was with the opposition. Lakini the great man, the enigma himself, aliamua kuokoa government ya rafiki yake by giving him kina Wanga, kina Junet, of which wamefanya mzuri. Na kitu yenye nililearn na nataka pia nyinyi mlearn, sometimes si lazima upate ile kitu unataka. Maybe in this example kama baba, si lazima ukuwe ati president. Sometimes things go left, sometimes things go back to maybe you are heading to Canaan, lakini things are going back to where things are going. Guy, watu wana Israeli walikuwa wanatoka wapi wakienda wapi? While you are heading Canaan, unaweza kuwa na mtafaruku kidogo, badala ya kwenda Canaan mrudi mwanze kurudi tena Egypt. Unajua kumbe Egypt ndio Misri. Yuyu. Speaking of Egypt, before tuende kwa Egypt, sasa ndio tuongelee kitu yenye tulilearn kwa Enigma. Sometimes si lazima upate ile kitu yenye umetaka. Saa zingine you can want to be maybe to become someone ama to have something. When hujapata, yo, be comfortable with what you have na live in the moment. Sometimes Tunataka vitu most. Tunasahau tu hata tu kukua tu kubreathe ni present yenye ni present yenye ni mzuri pia, na maybe we work with things that we can be zenye tunaweza pata. Speaking of Egypt, maneno ya Enigma acha tuachie hapo, kwa sababu nimesikia kuna watu wanataka kukamua hiyo ng'ombe. Ng'ombe imekufa, mnataka bado maziwa jamani. Kwa sababu kama Enigma amededi yo, we really respect that. Lakini sasa si ati yo tunataka kuchuna matunda kwa miti yenye imekauka jamani. Ati kwa nini tunataka kutake advantage yo? Maneno ya kuname Talanta Stadium under Raila Amolo Odinga, I don't think ni poa, kwa sababu there is a stadium in Kisumu. Why not make that stadium as big as Talanta? Kwa nini we go and rush and name Talanta while there is a stadium already named under Raila Amolo Odinga? Make that stadium be like Talanta. We can have two Talantas with that idea. Instead of naming Talanta, Talanta let remain Talanta. Let that remain Talanta, and maybe make the Raila Amolo Odinga Stadium to be also to be of the same size and of the same maybe quality as Talanta. Hivyo ndio tutakuwa tumeendelea. On the same breath, Tanzania waamini tumerudiana na president wetu. Wanashangaa, kumeenda aje bana? Mmefanya hizi vitu haraka haraka. Siku hizi ya riot. No, sasa hivi bana tuna our vision is imechange. We want to be like Singapore. Unajua wase husema bottom up. Oh, bottom up, oh, bottom up, oh, bottom up. Watu wote walitoka bottom. Sasa sahii sisi wote tuko up. Sasa sahii tunataka up to Singapore. Shit, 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 shit. Guy. Na watu wa Singapore wanajua nchi yao inatumika huku vibaya kweli? Ama tu wako huko wamechill. Yo, we need to speak with those people of Singapore. Watuambie, did they use this formula to become where they are? Ama sisi ni maneno ya mdomo? Unajua vitu mingi siku hizi mimi siamini bana. Mtu anaongea na ulimi tamu hadi unaweza muamini, my friend. Mi nilikuanga maybe nasema yo one term, one term, one term, lakini nikipiga hesabu Thika Road iwekwe expressway, yeah, that shit is lit man. Hii barabara ya Nairobi Nakuru ifanyiwe dual, hiyo ni kitu noma. Alafu another part, kama tunataka kukua kama Singapore, we also need to maintain zile vitu zenye tuko nazo, like kama ile railway yenye tuliachiwa 1990 maybe na mzungu ama 1963. Kwa nini haiwork? Hiyo ni kitu crazy sana. Like before to continue kuunda a modern or a modernized railway, si watu wa work na hii yenye iko sahi. Tuko na engineers wa noma, tuko na engineers wa noma wa work hata ile yenye iko pale Kitale ianze kubeba watu na ianze kwenda speed, ndio modernize itakuwa rahisi. Na zile vitu kama za SGR zimetengenezwa pia hizo zikuwe maintain. Juu bila maintenance sioni kama, na hii tabia yetu ya kuvunja shit zote tutafika Singapore kweli? Lakini the dream is there. Mi shit inanibamba na hiyo maneno ya Singapore ni we will be the first, we will live, we will be the first world country in our lifetime. Si ati watoto wetu ndio watakuja kupata first world country in our lifetime. Unajua hiyo inamaanisha nini? Like ni kitu ya 10 years, 10 years tuseme tutakuwa tumekuwa first world country. If it's like that, yo, mimi na wale watu wa United sijui nini maneno ya United, watu wa United sijui opposition, mimi sitaki, kwa sababu Manchester United imenitosha. Manchester United yo, sijui hata ndasema nini kwa Manchester United. Every time tunajaribu like kumake a stride Ni stride ama ni nini? Acha nielimishe watu wangu wa Chisare kidogo. Stride inamaanisha step, like unaona ile step kubwa, achana na step yenye wasichana wana make kidogo kidogo hivi. Ile step ya mtu kama nani, example kwa kijiji yetu ni mtu mgani? Example yenye ningewatolea bana Alidedi. Example ya nani siku hizi bana, hebu mniambie. Siku hizi unajua venye nimehata kwenda Chisare saa sijui maneno. Sijui maneno mingi, lakini I think mmeelewa. Wakati Manchester United tume make progress, tunataka kupita Chelsea. Alafu bana hapo ndio guy Aston Villa, sijui naweza waambia nini. Last time nilikuwa hapa na celebrate bao ya Buendia ya 94. Alafu Manchester United wanakuja wananishangaza bana. Sasa wananiambia ati jina italeta Rogers. Mi hata sasa sivai jezi. Hizo maneno za jezi hizo ni za ubombo class. Ndio maneno ya United na United Opposition, hiyo maneno sidai. Hiyo maneno sidai. Ni watu wako na plan. Lakini kwa hiyo maneno ya politics, let me say something for my co-partner, co-founder. Si co-founder, msiseme oh, msikuja kunisema ati nilisema mimi ni founder. Founders wa hii shit wako. Mimi tu ni wako. Hata mi nakuanga tu guest. Lakini the brand, let me say something from MJ the brand. MJ the brand ananiambianga the system is working. Like the system was made ikaa hivi. Hii system yenye mnasema oh the system is not working. Yo, it's working. Nyinyi ndio I work on in your favors. Like for example, kwa nini nasema yeye anasemanga election will never help Kenya. Like we need to stop everything, like to stop the government from doing anything, and maybe ikuwe handed over to the military. Now maybe military will work out. Yeye hiyo ndio option yake ya ku work out. The reason why anasema hivyo, anasema the system was made to be this way. Like system ilitengenezwa ikaa hivi venye iko, wengine wakuwe matajiri, wengine wakuwe maskini. Wenye ni tajiri waendelee kukuwa tajiri zaidi na wenye ni maskini waendelee kukuwa maskini. Reason yake ni gani? For example, activist. Imagine activist anaweza ng'ang'ania rights za watu, anaweza fanya hiyo activism yake for a period of maybe even 20 years. Alafu akipewa tu kura hivi, he becomes someone else, anakuwa mtu mwingine like very different. And I think hiyo ndio problem yenye tuko naye huku Kenya. Activist, hata mtu mwenye anasimamia human right, kuna hiyo kinini cha human right na hiyo ya Law Society of Kenya. Imagine a president of Law Society of Kenya anaweza kuwa amepigana na hiyo Law Society of Kenya, lakini once amekuwa appointed to a government, maybe to a better place, my friend, anasahau hiyo maneno ya activism, anasahau hizo maneno za human right. Yeye sasa mwenyewe ndiye anakuwa yeye mwenyewe ndiye anaanza kuwa discipline, yeye mwenyewe ndiye anaanza kuharibu, ku violate hizo rights za human. Hata like journalist, niliona mmoja hapa jicho pevu, siku hizi ni jicho chongo. Sasa sijui like yo, sometimes I'm swayed, naona like Mark is right, lakini I really believe in democracy, kwa sababu yo, I'm a baba, I'm an ODM supporter bana, I'm an ODM member. I believe in democracy because of what the majority will have their way and the minority will have their say. Sasa nyinyi minority mkikataa kutokelezea tupige kura, nyinyi Gen Z mkikataa kutokelezea kupiga kura, definitely we will be ruled by fools. Kuruliwa na fools, they will have their way.
As sisi wenye mnasema, oh, activism nini nini, oh, Kenya can't be maybe first world country. Sisi tutakuwa tu tutahava wasei, tutakuwa tu tunapiga kelele huku TikTok, huku Twitter, huku kote kote. Tutakuwa tu tunapiga kelele, lakini mafala wamepiga kura, wamechagua mtu wao. Hii point yangu ni gani? Hiyo sio point yangu. Point yangu ni hii, watu waende wachukue kura haraka haraka. Bana, hata Trans Nzoia peke yake. Mmeona juzi tumekuwa na zero development. Sijui hawa researchers wanafanya research yao wapi, lakini hata mimi nilikuwa nimeanza kuona, kwa sababu nilikuwa hapa nikateta nikasema, yo, we can't elect a governor who is in Malava. Like all his business is doing from Malava. Oh, Malava. Na Malava si hata wamepoteza ati mtu mbig. An MP, an parliamentary seat. Lakini ile design yenye funds za Trans Nzoia zinatumika Malava, yo, hadi zero development. You can't use zero bana in development. Yo, even if unasema tunatembea jamani. Yo, that's really crazy. Hey, hiyo kitu ilini hurt bana. Alafu I'm of this opinion kwa hizi maneno za tribal politics. Sasa mtu yoyote tu mwenye anasema, oh, sijui sisi Waluya, oh, sijui sisi wa Kisii, oh, sijui sisi wa Boni, oh, sijui sisi watu wa Murima, oh, huyo mtu wa line inafaa like hata akatazwe kuongea. Kwa nini? For example, Trans Nzoia. Trans Nzoia is a cosmopolitan place. Iko na watu wote, iko na Wakisii, Waluya, Wajaluo, Wakishu, wa nini. Yo, every tribe. Ukianza kusema, oh, unajua mimi ni Luo king, yo, you better leave the office of Trans Nzoia, kwa sababu Trans Nzoia iko na watu wote. Na when we elected you, we didn't elect you to go and work for Malava or for Waluya or to bring Waluya together. No, I don't think that was the idea. Our idea was what? Work for Trans Nzoia people. Work for the people from Goseta. Work for the Kiminini people. Work for Kapomboi people. Work for Kwanza people. Don't go to Malava. Lakini, yo, let me stay cool on that. Maybe the researchers messed with something. I'm yet to hear from the said governor anatumia pesa ngapi kwa development, kwa sababu mi kitu yenye naona imedevelop ni TV. Na hiyo TV ya Trans Nzoia mi hushangaa inaonyesha maneno ya governor peke yake, kwani hakuna artist? Like yo, mi niliona like mahindi ilipeanwa sijui mwezi wa tatu, mahindi yenye hadi imevunwa sasa ndio wana TV inaonyesha a TV that is in maybe in CBD, Central Kitale iko na CBD. Tulikuwa tunaulizana juzi, I think hapo mahali TV iko ndio CBD. Mahindi governor alipeana Januari, wanarudia hiyo clip hapo, like yo, mahindi imeshavunwa? Hapana. I think it's high time wapeane airtime ya hiyo shit. Wapatie hata kuna waimbaji, kuna Mati Music nakwanga nimemsikiza hapa. Kuna jamaa yangu fulani pia anakwanga mshairi, angekuwa amesema Black mshairi, angekuwa amesema sema mashairi zake hapa. Tuko na TV lakini TV useless. So that's weird, yeah. That's quite weird. That's quite weird. That's quite weird. Sijui nimalizie wapi. Hiyo kitu ya nani inanisumbua yo. Ya zero development. Zero development yo. Wewe. Zero development. Sasa tusiongee ama ni politics ama researchers walisema uongo. Siwezi jua mimi. Sisi tuko hapa kutoa maoni. Unpopular opinion. Unpopular opinion. Sasa niliona mchezaji wa ni timu gani? Zambia ama ni nani? Ni Zambia. Mchezaji wa Leicester alijaribu kufanya backflip. Usifanyange zile vitu zenye uwezi. Sasa shingo sahi, huyo player ana shingo. Hiyo video yake ndio hii hapa. Alirushiwa kwenda hospitali. Kwa nini? Watu wanafanya like vitu zingine like crazy. Hakuna venye unaweza enda Ujaribu kitu yenye Ibrahimovic anafanyanga. Nyinyi wenyewe mnajua Ibrahimovic anasemanga hapa daily, you can't compare lions with human. Ni kama sasa kuanza kunicompare mimi na wewe. Ni kitu yenye Yesu. I'm a master. You can't compare me with you. Hiyo ni kitu yenye haiwezekani. Ni kama kucompare lion with humans. Unaenda unajaribu kupiga backflip, unateguka mgongo. Ni sawa sawa yo. Amie, acha tuone hii AFCON itaenda aje. Leo nimeona kuna game ya Tanzania na Nigeria. I'm always on Nigeria. Hata Uganda. Uganda mkicheza na hiyo nchi nyingine mjue mimi na hate watch. Nimeenda Morocco ku hate watch. Let me go to Marrakech. Yo. Merry Christmas you my people. And I want to maybe tell you, mwende muwatch Nyadusi. Nyadusi is a jam, yo. Nyadusi is a jam. Isiya mingi nyaro. Jabera pari. Bimoni lima pocho pocho. Tina chiedni. Chunya imani godo. Onge ng'ato mabomai. Toda awero nono. Abebo kamo anytime. Kunene kunise awacharide dona. Amakongenge tumbuta neone. Awacharide dona. Kunene kunise awacharide dona. Amakongenge tumbuta neone. Nyandusi, Nyandusi nisikupate by the way. Mchungane na mimi. Nyandusi.